Maombi ni usalama wa safari yako unayoiendea. And you remember, a break in prayer, it's a break in divine intervention. Biblia inasema uniombe nami nitakupa mataifa. Kuna saa kuna vitu Mungu atahusika kwenye maisha yako ikiwa hujaomba. It's until you make a serious decision to pray. So kuna wakati mwingine lazima ugundue kwa nini Mungu anakutaka uombe. Kwa sababu mbingu inataka ishughulike na wewe. Mahali pengine Mungu anasema unikumbushe, njoo tuojeane useme. Hivi huyu Mungu anasahau? Sasa tunamkumbushaje? Kama utasimama kwenye nafasi yako kuomba, sitafanya hata kama mimi ni Mungu wako. Pamoja na kwamba mimi ni Mungu, na pamoja ya kwamba nina uwezo, nina nguvu, ninaweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini unikumbushe. Petro amefungwa gerezani, uwezo wa kuomba hana tena, ameshachoka. Lakini maandiko yanasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro, ndipo malaika wa Mungu akatoka. Kama Petro angelala na kanisa likalala, kesho yake asubuhi ndio ilikuwa siku ya Petro kukatwa kichwa. Angekatwa kichwa kama alivyokatwa Yakobo na Yohana. Tumesoma maandiko yanasema Yakobo na Yohana walikuwa wamekatwa kichwa. Kwa nini? Kanisa halikuomba. Ukishafarakana maombi, umefarakana na kuvipokea vitu kutoka kwake. A break in prayer, it's a fuel. Ni mafuta ya kuelekea kwenye dhambi. Unaacha kuomba mama, umeacha mifungo, tunakutarajia kwenye dhambi immediately. Kuna hali utaanza kuziona ziko ndani yako. No matter how anointed you are, no matter how powerful you are, a break in prayer is a fuel to sin. Kuna watu, kuna vitu wanajikuta hawezi kuacha kufanya. Kwa sababu gani? Wameacha maombi. Na adui saa zingine akikutafuta akakukosa, anaanza kushambulia maisha ya maombi. He attack your life of prayer. Unafunga masaa 12, unafungua saa 6. Unasema hamna shida, hii nitaifidia kesho. Ulikuwa unaamka saa 9, sasa hivi unasema hamna shida, wiki ya pili hujaamka. Ukiona mara nyingi mambo machafu yameanza kukufuata, angalia kiwango chako cha maombi. Ukiona mara nyingi kuna vitu ambavyo vimeanza kuwa sehemu ya maisha yako, you can understand there is a angle of prayer. Kuna mahali ambapo umeshindwa. Kuacha kuomba ndio mwanzo wa mashambulizi ya nguvu za giza kwenye maisha yako. Kwani Biblia inasema Yesu aliwaambiaje kina Petro? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Unapoanza kuzembea swala la kuomba, maana yake umeshaamua kujiexpose kwa shetani kukupandia kila anachotaka. Atakupiga kichwa, atakupiga kiuno, atakupiga miguu, atapiga watoto, atapiga kila anachotaka kupiga. It's an exposure. You expose yourself to satanic attack. Several times Wakristo wengi tunakuwa defeated na adui shetani. Kwa sababu gani? Mungu alipotegemea tuombe, we didn't pray. Yesu anahisi hatari imewazunguka, lakini mitume wanaambia ombeni, wanakoroma. Yesu anakuja mara ya kwanza, nyinyi watu, ninaona hatari. Kanisa lisiloomba, upepo wa giza ukipita litaondoka nalo. Alipotiwa mikononi mwa maadui pa angalia mitume walifanya nini? Kila mmoja alitafuta mahali pa kwenda. Usipoomba, saa ya mashambulizi itakapofika, shetani atakuvuna. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu hawakuwa serious kwenye kitu kinachoitwa maombi. Wao wanafikiri kuja kukaa hapa namna hii na kusikiliza mahubiri, shetani anafurahi sana. Ukimuuliza shetani anachokitafuta kwenye maisha yako ni ama akuue kabisa, ama akutenge mbali na Mungu. These are two major aims of Satan over your life. Ukimuuliza shetani, muulize shetani, hebu niulize swali lolote. Swali la kwanza atakuuliza, hivi umempa nini Mungu? Mbona anakupenda sana? Tungesha kuharibu muda mrefu, tungesha haribu huduma yako muda mrefu, tungesha haribu kitu ulichokibeba muda mrefu, lakini umempa nini Mungu huko jinsi ulivyo? Na Biblia inasema kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu. Nataka nikwambie, ukimgoja shetani auue, hutakuwa na nguvu ya kufufua. Namna ya shetani kushambulia, akiharibu ana uhakika kujenga ni gharama yake, hutaweza kuingia. Shetani haharibu juu juu, anaharibu kuanzia kwenye msingi. Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa nafasi shetani akaua biashara yako, uwe na uhakika kunyanyuka tena unahitaji nguvu ya ziada. Unapoanza kuomba kuna vitu utaviepuka. Sema tena, sitampa shetani nafasi katika jina la Yesu. Kuna wengine ndo amekaribia kuharibu, usimruhusu, maana ana uhakika akiharibu hapo. Kuna wengine amekaribia kuua, usimruhusu auwe, maana ukimruhusu auwe hutakuwa na nguvu ya kuvifufua. He will destroy you. Maombi ni kazi ambayo ni ya muhimu sana ifanyike, maana kila siku shetani anatega mitego juu ya watu wa Mungu, anatega mitego juu ya watu walioamini, anatega mitego ya mauti. Angalia watu wangapi ameharibu ndoa zao, wanahangaika, wanateseka.
Haziwezekani tena. Angalia watu wangapi wameharibu huduma zao, wanahangaika, wanateseka, haiwezekani tena. Watu wangapi wameharibu watoto wao. Ombeni msije mkaingia majaribuni. A stop in prayer, it's a start of satanic attack